الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mlango unaoelezea sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tuliona aya aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na umuhimu wa sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Nisa aya 102 ya kwamba wa idha kunta fihim faqamta lahumus salah faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum walyati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka walyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amara bis-salati fil jamaa fi shiddati al-khawf. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameamrisha sala ya jamaa, watu wasali jamaa wakati vita vimewiva, wakati watu wanapambana na makafiri. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswali sala ya jamaa. Thumma aada al-amru subhanahu wa ta'ala maratan thaniya, Mwenyezi Mungu akasema tena, akaamrisha tena mara ya pili katika jamaa ya pili. Lile kundi la kwanza ambalo umesali nalo jamaa likiondoka, kundi la pili lije na lenyewe lisali tena jamaa. Angalia umuhimu ndugu zangu katika imani. Ndio anasema wanachuoni, kama jamaa ingelikuwa ni fardhu kifaya, kwa maana kundi fulani likifanya, wale wengine kwao jamaa ni musqat, yani sio wajibu kwao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelisema kwenye hii aya kwamba madamu hili kundi la kwanza limetekeleza sala ya jamaa, basi hili kundi la kwanza linatosheleza lile kundi la pili. Lakini lile kundi la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala aliambia lisali jamaa, baada ya kundi la kwanza kumaliza akaliambia na kundi la pili vile vile lisali sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya Qur'ani, na vile vile kuamrisha waumini wote kwa ujumla kuhusiana na sala ya jamaa. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat al-Baqara aya ya 42 kwamba waaqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Amara Allahu azza wa jalla bisalati ma'al muslimin ma jama'ati almuslimina.
Wal amru yaqtadi al-wujub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa aqimu salah, watu wasimamishe sala na watoe zaka, warkau ma'a rakiina, na watu warukuu pamoja na wale wenye kurukuu. Wale wenye kurukuu wanasali jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu wasali sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, umuhimu wa sala ya jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aqaba Allahu man lam yujibu almuadhdhin fayusalli ma'a aljamaa bi anna hala bainahum wa baina sujudi yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakemea vibaya wale ambao wana tabia wanasikia adhana, hayya ala salah, hayya ala alfalah, watu hawajibu, watu hawaendi kusali. Hawa siku ya kiyama watakuwa na matatizo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Qalam, Nun wal-qalam wa ma yasturun, katika aya ya 42 hadi 43. Mwenyezi Mungu anasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakemea vibaya. Hawa ni watu ambao watakutana na hii hali duniani walikuwa hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na majina mazuri mazuri, wakina Abdallah, wakina Juma, wakina Suleiman, wakina Isa, wakina Musa, wakina Khadija, wakina Fatuma, wakina Maryam, lakini walikuwa hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia watu sasa, maana yake siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuja katika hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yakshifu rabbuna an saqihi fayasjudu lahu kullu mu'min wa mu'mina wa yabqa man kana yasjudu fi dunya riya'an wa sum'a fayadhhabu liyasjuda fayaudu dhahrahu tabaqan wahida. Wa fi riwaya fayakshifu an saqin fala yabqa man kana yasjudu lillahi min tilqai nafsihi illa adhina Allahu lahu bisujud wala yabqa man kana yasjudu ittiqaan wa riyaan illa ja'ala Allahu dhahrahu tabaqatan wahida kaannama arada an yasjuda kharra ala qafah. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama baada ya watu kufufuliwa itakuwa ni hatari, ndugu zangu katika imani. Wale ambao walikuwa wanaabudia jua, jua litaletwa mbele, tasema jua na vile ambavyo vilikuwa vinaabudiwa vyote vinapelekwa katika moto wa Jahannam. Wale ambao walikuwa wanaabudia mwezi watakuja pale, ili kundi litapelekwa katika moto wa Jahannam. Wale ambao walikuwa wanaabudia miti, mti utakuja pale na lile kundi litajitokeza, vinaenda katika moto wa Jahannama. Wale ambao walikuwa wanaabudia ng'ombe, watu wa Hindia huko, ndugu zangu katika imani, kuna mwalimu mmoja aliyewahi kutufundisha, anatuambia Hindia ni hatari, ndugu zangu katika imani. Kila aina ya dini, kila aina ya dhehebu, kila aina ya ushirikina unaoujua na usioujua, Hindia upo, watu wanaabudu vitu tofauti.
Watu wanaabudia ng'ombe, ng'ombe anavalishwa madhahabu, ng'ombe ndiyo Mungu. La ilaha illa Allah. Inafikia baadhi ya watu wanamwabudu mwanamke, mwanamke ndiyo Mungu wao, sio mwanamke, wanaabudu ile sehemu ya siri. Ndugu zangu katika imani, kwamba hii sehemu ndiyo Mungu, hii sehemu ndio ambayo tumetoka. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Angalia akili ya mwanadamu ndugu zangu katika imani ilipofikia. Mwanadamu ana akili ya kutengeneza gari, ana akili ya kutengeneza meli, ana akili ya kutengeneza treni, ana akili ya kutengeneza ndege, ana akili ya kutengeneza mitambo ya kisasa. Mtu anatengeneza kompyuta, mtu anatengeneza simu, huko mashariki huko magharibi, mnawasiliana na mtu utafikiri mko pamoja hivi. Lakini angalia kitu ambacho anaabudia badala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala mmoja, wallahi tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu aendelee anatuweka katika huyu msimamo na atufishe katika hii ithbati. Ndugu zangu katika imani, semeni amin, amin. Kumjua Mwenyezi Mungu ni kazi nzito ndugu zangu katika imani. Inatakuwa ni nusra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio ujanja wako. Aliulizwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Allah, ya Aba Bakar, kaifa arafta rabbak? Akajibu nini? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Abu Bakari, namna gani umemjua Mola wako? Anasema araftu rabbi bi rabbi, nimemjua Mola wangu kwa ajili ya Mola wangu, na isingelikuwa Mola wangu nisingelimjua Mola wangu. Allahu akbar. Wallahi ndugu zangu katika imani, wewe unajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndio ambaye anastahiki kuabudiwa na wala hafai kushirikishwa na chochote. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zidi kumwomba Mwenyezi Mungu thabati, na Mwenyezi Mungu akufishe katika hali hiyo siku ya Kiyama. Wale ambao walikuwa wanaabudia majini duniani, majini yatakuja pale, tutawaona majini. Anasema Imam Shafi rahimahullah ya kwamba majini hapa duniani wanatuona sisi, hatuwaoni. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa ile pazia baina yetu na baina ya majini, tutawaona majini. Majini ambao walikuwa wanaabudiwa duniani watajitokeza pale, na wale watu ambao walikuwa wakiwaabudu wote wanapelekwa katika moto wa Jahannama. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukshafu an saqi, ataonyesha sehemu ya saqi yake, sehemu ya saqi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waumini wote watasujudu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watabaki wanafiki, watu ambao walikuwa ni Waislamu jina, au hawawezi wakasujudu. Kile wakisujudu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mgongo wao anajalia, utafikiri ni kama meza. Mtu akitaka kujaribu basi anaanguka, anaanzia kishogo. Hao ni wenye wanapelekwa katika moto wa Jahannama, wanabaki ni waumini ambao ni safi. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakaosujudu hiyo siku ya Kiyama. Amina ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameamrisha watu waswali sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, Mtume amewaamrisha watu, amewaamrisha maswahaba radhiallahu anhum na waumini kwa ujumla waswali sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Malik bin Huwairith radhiallahu anhu anasema, ataitu nabiya sallallahu alayhi wasallam fi nafari min qaumi faaqamna indahu 20 layla wa kana rahiman rafiqa falamma raa shauquna ila ahlina qala irji'u fakunu fihim wa'allimuhum wasallu faidha hadarat as-salah falyuadhdhina lakum ahadukum walyaummakum akbarukum. Allahu akbar. Hadithi ambayo Kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Malik bin Huwairith radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba tumekuja kundi la watu katika kabila langu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Allahu akbar. Tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Malik anasema alikuwa ni rahiman rafiqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole, alikuwa ni mwenye huruma. Ndugu zangu katika imani, hii sifa ya upole na huruma mbona imetoweka kwa baadhi ya Waislamu? Ndugu zangu katika imani, imekwenda wapi? Turejesheni hii sifa ndugu zangu katika imani, sifa ya upole, ya huruma. Nafikia shekhe fulani anatajwa, sema la, ule shekhe hana upole hata kidogo, hana huruma hata chembe, ni katili mbaya sana. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, tuwe watu wenye huruma, tuwe wapole ndugu zangu katika imani, tuwe kudwa, hasa madai. Madai wawe kudwa ndugu zangu katika imani, wawe na vitendo ambavyo ni vizuri, matendo ambayo ni mazuri, ambayo yatawavuta watu, ambayo dai utakuwa unapigiwa mfano ndugu zangu katika imani. Malik ibn Huwairith radhiallahu anhu anasema tukakaa pamoja na familia yangu na watu wa kabila langu siku ngapi? Siku 20 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anatufundisha dini, anatufundisha mambo mbalimbali ndani ya dini, anatufundisha Qur'ani, anatufundisha sala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba tuna hamu sasa ya kurejea katika mji wetu, tumeacha familia kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kwamba sasa rejeeni kwa watu wenu na muwafundishe hiki ambacho mmekipata kutoka kwangu. Na hapa tunapata kasoro ndugu zangu katika imani. Baba amekwenda msikitini, msikitini kuna mawaidha, msikitini kuna darsa. Baba anasikiliza yale mawaidha, anasikiliza darsa, anasikiliza kalima. Anaporejea nyumbani wala hamwambii mke wake kwamba nilikuwa msikitini kuna mawaidha fulani yametolewa. Kama mambo ya kufuata fuate, kama ni ya kuacha waache. Baba hana habari wala hasemi. Haifai ndugu zangu katika imani. Wazazi, unaposikia kalima, unaposikia dawa msikitini, au unasikiliza kanda ya mawaidha, umesikia mawaidha, mwambie mke wako, mwambie watoto zako, wakusanye watoto zako, mwambie, uambie mambo ya dini, uambie mambo ambayo umesikia msikitini, ili uwalee katika malezi bora ya Kiislamu. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Lakini baba akifika nyumbani hamwambii mke wake, mke wangu nilikuwa msikitini au nilipotoka kazini nikasikia mawaidha kwa mbali, nikafuata ile sauti, kumbe ni msikiti fulani, palikuwa shekhe fulani alikuwa anatoa mawaidha, alikuwa anazungumzia mambo mengi, alikuwa anazungumzia namna ya mke na mume kuishi, adabu, haki za mke na mume ndani ya nyumba, ndani ya ndoa. Kwa hiyo alizungumza kadha kadha. Unamwambia mke wako ili mke ajue haki zako kwako na wewe ujue haki zako kwake. Lakini unakaa kimya. Vipi dini itaendelea katika majumba yetu ndugu zangu katika imani, hali yako tunasikia mawaidha mengi usiku na mchana, mashekhe wanasema mpaka povu zinatoka, lakini tatbiki iko wapi? Wenye kufuata wako wapi ndugu zangu katika imani? Ni wachache ambao wanafuata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Malik ibn Huwairith radhiyallahu anhum na lile kundi ambalo alikuwa nalo, wawafundishe watu nyumbani kwao dini. Na vile vile akawaambia kwamba muda wa sala ukifika, adhini mmoja wao na mkubwa apite mbele awasalishe watu, wasali jamaa. Ndugu zangu katika imani, angalia umuhimu wa sala ya jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiamrisha ndugu zangu katika imani.
Mtume sallallahu alaihi wasallama, hamma an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bitahriqi al-buyuti ala al-mutakhallifina an salati al-jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alikusudia kuunguza nyumba za wale ambao hawahudhurii katika sala ya jamaa. Allahu akbar. Hiki ni kitendo kizito ndugu zangu katika imani. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kwamba anataka achome nyumba wale ambao hawashuhudii, hawasali sala ya jamaa, waungue ndani ya majumba yao. La ilaha illa Allah. Hawezi akafanya hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kile kitu kina umuhimu, kile kitu ni kizito cha sala ya jamaa ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba faqada nasan fi ba'dhi salawati faqala laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnasi thumma ukhalifu ila rijalin yatakhallafuna anha faamurhum fayuhraqu alayhim bihazmi alhatabi buyutahum walau alima ahaduhum annahu yajidu azman samina lashahidaha. Allahu akbar. Katika upokezi wa hii ni lafdhu Imamu Muslim. Katika upokezi wa lafdhu Imamu al-Bukhari, walladhi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bihatabi liyuhtatab thumma amura bisalati fayuadhanu laha thumma amur rajula fayaummu nnasa thumma ukhalif ila rijalin fauharriqu alayhim buyutahum walladhi nafsi biyadihi law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu arkan samina au mirmataini hasanataini la shahida al-isha. Wa fi riwaya inna athqala as-salati ala al-munafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajri walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Walaqad hamamtu an amura bisalati fatuqam thumma amura rajula fayusalli binnasi thumma antaliqu ma'i birijali ma hum hazmin min hatabi ila qaumin la yashhaduna as-salata fauharriqu alayhim buyutahum binnar. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadithi ndugu zangu katika imani kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba ndugu zangu katika imani, kuhusiana na ubora wa sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakosa baadhi ya watu katika sala, mpaka akasema kwamba nimekusudia nitoke na kundi la watu twende katika majumba ya wale ambao hawashuhudii sala ya jamaa. Hao watu ambao wanaenda nao wako na mizigo ya kuni, halafu tukifika pale tuunguze majumba yao, wafilie mbali. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, akasema ya kwamba laiti mmoja wao akipata mapaja mawili ambayo yamejaa nyama, kwamba mtu akija kusali sala ya Isha anapata mapaja mawili, watu watakuja kusali. Lakini kwa sababu ni malipo ambayo ni ya ghaibu, mtu atalipwa siku ya kiyama, watu wanakuwa ni wazito. Ndugu zangu katika imani, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala nzito miongoni mwa sala za faradhi, sala nzito kwa wanafiki ni sala ya Isha na sala ya alfajiri. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, usiwe na sifa ya wanafiki, usiwe na sifa ya wanafiki ndugu yangu Muislamu, ni sifa mbaya, sifa ya watu wa motoni ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii inamaanisha umuhimu ndugu zangu katika imani wa sala ya jamaa. Katika baadhi ya riwaya ikaja kwamba laiti Mtume sallallahu alaihi wasallama asingelihofia kwamba katika yale majumba yao kuna watu ambao sala za jamaa kwao sio wajibu, wakiwemo wanawake pamoja na watoto, basi wale wanamume angewachoma moto.
Lakini alihofia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama lam yurakhisu nabii sallallahu alaihi wasallam lil'ama ba'idu dari fi takhalluf anil jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akumpa ruhusa, akumpa idhni yule kipofu aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anataka Mtume sallallahu alaihi wasallama amwambie kwamba ampe ruhusa awe anasalia nyumbani kwake, asiwe anakuja kusalia msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba hapana, mimi sina ruhusa, hakuna udhuru, wewe intakiwa usalie msikitini. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema ya kwamba ata nabiya sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma faqala ya Rasulullah innahu laysa li qa'idun yaquduni ila almasjidi fasalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu fayusalli fi baitihi farakhasa lahu falamma walla da'ahu faqala hal tasma'u an-nidaa bis-salah faqala na'am qala faajib. Allahu akbar. Hadithi ambayo ipokea Imamu Muslim rahimahullah. Huyu kipofu anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mimi ni kipofu, sina mtu wa kunileta msikitini, je, nipe ruhusa niwe nasalia nyumbani? Mtume akamwambia wewe unasalia nyumbani. Kipofu alipoondoka, Mtume akamuita, unasikia adhana? Anasema hapana, intakiwa uijibu adhana, nenda ukasali, ifuate adhana sehemu inapotolewa msikitini. Huyu ni kipofu, itakuwaje mimi na wewe ndugu zangu katika imani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atujalie tu tunasali sala za jamaa. Inshallah tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.